Naam, Kibu na Simba ndo basi tena. Kibu na Simba ndo basi tena, na mambo ni mengi. Isi dila Kibu Dennis mkandaji, watu wanasema uko wapi Kibu? Ndo imeisha hiyo. Naam, mabosi wa Simba kwa sasa wanasikilizia tu dili la nyota wa timu hiyo Kibu Dennis aliyepo Norway kwa sasa akimalizana na klabu ya Kristiansand BK, kama ambavyo wana spoti mbalimbali wanaripoti. Awali taarifa kuwa ametoroka ni zuga tu ya viongozi wa wekundu hao wa Msimbazi, kwani walikuwa wanajua kila kitu. Taarifa zilizopatikana kutoka ndani ya klabu hiyo ni kuwa mabosi wa Simba wanasikilizia tu kwa mbali dili litakavyokwenda ili wapate mgao wao kutokana na ukweli walimsainisha mkataba mpya wa miaka 2 hivi karibuni, hivyo akitua timu hiyo ni lazima wapate chao. Japo inaelezwa dau la awali ni kama wamelichomelea hivi. Asante. Awali ilichengeshwa Kibu alitoroka kwenda Norway badala ya kutakiwa atue kambi ya Simba iliyopo Misri. Lakini pekua pekua ya mwanaspoti wangu kutoka Amare Media inasema ili nasa faili mchezaji huyo akaondoka huku akiwa na baraka za viongozi wa juu, kwani walishapokea ofa ya Norway mapema, ila walihofia povu povu bana la mashabiki. Basi inaelezwa na kukumbusha, inaelezwa barua ya kuhitajiwa kwa mchezaji huyo ilitolewa mapema mwezi huu kabla ya timu kwenda Ismailia Misri kuweka kambi, ila viongozi wakaamua kukausha kwamba kupitisha kelele za mashabiki ambao bado wana hasira za nyota wawili wa zamani wa timu hiyo, Jean Othos Baleke na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, waliotimkia Jangwani Kariakoo jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka ndani ya Simba ni dau lililopendekezwa na klabu hiyo ya Norway lilionekana dogo, na mabosi wa Msimbazi wamegomea mpango wa Kibu kufanyiwa majaribio kwa muda wa mwezi mmoja na kutaka anunuliwe moja kwa moja, na hivyo mazungumzo yanaendelea ili kuona dili linakamilikaje. Kama kutapatikana mwafaka, ina maana Kibu atasalia huko na klabu itafuta chake, huku nafasi yake ikitafutiwa mtu mwingine kabla dirisha la usajili halijafungwa, kilisema chanzo hicho makini kutoka Simba, ambacho jana kilimtangaza rasmi ofisa mtendaji mpya Uwayezu Francois Regis kutoka Rwanda anayechukua nafasi ya Iman Kajula anayemaliza muda wa kuitumikia klabu hiyo. Kabla ya kuibuka kwa dili hili la klabu hiyo ya Norway iliyopo ligi ya daraja la kwanza na iliyozaliwa mwaka 2004 kama Azam Football Club, Kibu alizua utata kwa kushindwa kutokea kambini Misri ilipo Simba na kuonekana akila bata jijini Florida, Marekani. Na mwanaspoti kutoka Amare kama kawaida ilifichua mapema kilichokuwa kikiendelea. Ndipo zikaibuka taarifa ametoroka wakati akiandaliwa safari ya kwenda Ismailia, lakini mtu wa karibu wa mchezaji huyo alisema Kibu atarejea kuungana na timu kama dili lake litakwama. Niwaambie tu kwamba Kibu hajatoroka, bali amefanya taratibu zote, ndio maana amepata visa na tiketi ya ndege. Mtu hatoroki hivyo, na viongozi wa Simba wanajua kila kitu tangu mapema, ila hawakutaka kuweka wazi, wakitaka kwanza dili likamilike. Sema nyie, mmelianika mapema sana. Chanzo hicho kinafurukuta. Lazima atarudi nchini pia, ndipo watajua wanamalizanaje na Simba. Hawezi kuendelea kukaa Norway wakati visa yake inaisha katikati ya mwezi ujao Agosti. Atarudi, na hata akipata timu huko lazima arudi kumalizana na Simba, kwani ya sheria ziko wazi, na sisitiza hajatoroka. Naam. Kibu alitua Msimbazi misimu mitatu iliyopita akitokea Mbeya City, na alikuwa na msimu mzuri wa kwanza alipomaliza kama kinara wa mabao akifunga mabao 8. Kisha msimu uliofuata alimaliza na mawili, na uliopita alifunga moja tu lililokuwa la kufutia machozi katika dabi ya Kariakoo, Simba ilipolala mabao 5-1.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.